Karibu sana, karibu nyumbani. Tambo kweli ya.
Nashukuru, nimekaribia kaka, nimekaribia.
Mm.
Ila naona mabadiliko kaka.
Mabadiliko huku basi siku hizi yani cheki. Haukubadilika kwa sababu gani unajua? Wanunua sana. Wazungu wanakuja sana huku wazungu yani sasa hivi. Wananunua sana. Oh, unaona magorofa
Wale stori za wazungu. Ah, kaka.
huku nakwambia kutakuwa Ulaya sasa hivi.
Sawa, mimi nashukuru Mungu nimefika salama, ila kweli kaka, mimi nimechoka.
Ah, ah kweli.
Nimechoka, safari imekuwa ndefu.
Sawa.
Ila ningeomba
Umechoka. Umechoka kwenye kiti? Sawa.
Sasa ila ningeomba niweke bagi langu kwa ndani.
Sawa, hamna shida.
Bagi langu ndani nitayarishe na penye nilale.
Sawa. Mm. Sawa. Mimi pia cha wewe utapanda hivi juu kidogo nikaangalia angalia mipango. Si unajua sio sikaa hivyo bana. Sasa wewe karibu.
Sawa.
Eh, alafu Mgaza, mbona jana ukanidanganya?
Sona, mi sijakudanganya, lakini nilijua tu utakasirika.
Na kama ulijua kama nitakasirika, mbona ukanifanyia hivyo?
Lakini usijali, niko na zawadi yako.
Zawadi gani?
Wataka kujua?
Eh, nitakujua.
Ah, funga macho basi. Aya, fungua macho mpenzi.
Ah,
Hapa nilipofika naona tosha.
Kwa nini nisifike nyumbani?
Mama aliniambia nisije tena kwenu.
Kwa nini sasa?
Nikija kwenu nakawia.
Oh, kwa hilo tu. Lakini kesho njoo msalimie Kingi la Marasta amekuja.
Amekuja?
Ndio.
Sawa, nitakuja.
Haya, bye.
Pole dada yangu.
Pole, sikuwa nimekuwa.
Niache. Dada, nisamehe kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako.
Ndiyo.
Mme mwenyewe ni huyu mwanamume masuruali.
Kaa. Wewe mtoto, mbona kama watu wazima wewe?
Mtu mzima, babako, mamako, nyanyako ama babu yako.
Nakupiga wewe. Sasa watu wanaingilia kwa mazungumzo yetu.
Nimewataja kwa sababu hao ndio watu peke yake wenye naweza kuheshimu, lakini sio wewe.
Wanaima, waitwa.
Abe, Naitwa na nani?
Ah, Na Ngoma Rasta.
Wewe bahati yako nimeitwa.
Mbona leo peke yako?
We usinivuruge, kwa nimetoka nimevurugwa.
Kumbe uliona kumbe na kuvurugwa.
Tafuta utalipata.
Kwa taarifa yako, kaombe dadako Kingi amerudi.
Hivi?
Eh. Kuna nini kwani?
Hamna.
Jana nilikuwa na Macho.
Macho? Macho huyu ndugu yake Kingi ama Macho mwingine?
Huyo huyo, kwani kuna mwingine Macho mwingine?
Ah, Macho na nini?
Nilikuwa na Macho jana. Akanieleza mambo mengi kuhusu msitu wa Kaya, lakini sikumuelewa. Lakini ninachokumbuka
Namaanisha nini wajua? Kingi mimi ndugu yangu. Sikia lakini yeye wajua kwenye hizo rasilimali ziko, hiyo rahamani yeye anayo. Yaani huko hata sasa hivi ukitaka twende sasa hivi kazi ni huku huku. Twaenda, twenda chukua story zetu. Wewe ulisikia nani ameenda juzi? Mimi mwenyewe nimeenda winda kule. Nimefanywa nini? Nimefanywa nini? Twende zetu tukachukua hizo vitu. Twende zetu tubadilishe maisha yetu. Maisha yetu yawe mazuri pia sisi.
Hayo ndo nakumbuka tu.
Mme wangu, kijiji chote hapa kinajua kuwa msitu wa Kaya umelaaniwa. Na haya yalokuja na Kingi si ni mitihani kwetu.
Mimi sina usemi zaidi yako.
Lakini mme wangu, ama kweli lisemwalo lipo na kama halipo laja. Hayo ndo kalikokutuma.
Yaani tangia nilipoondoka mpaka sasa hivi narudi bado hujapiga chai tu.
Mwenzako sasa ndo kuamka, jana nilichoka. Mume wangu, kwa taarifa yako, niko na uhondo nataka nikwambie. Ukinisikiliza tu nitakupikia chai.
Bado hujaacha tabia za umbea umbea wewe.
Siachi mpaka mpate degree ya wanakijiji ya umbea ndo nitaacha.
Sasa unakwenda wapi sasa hivi?
Anko, niache niende kwa kina Tami.
Bwana Tami ukafanya nini? Hebu twende nyumbani.
Niache niende kuja kuambia kitu kuhusu Sona.
Kuhusu Sona?
Ndio.
Sasa fanya hivi. Niambie kuhusu Sona, alafu mimi nikuache uende kunataka kwenda kuna Tami.
Niache niende kwa kina Tamimu, nikirudi nitakwambia.
Sasa sikiza, ngoja nikwambie kitu. Mimi na hatujatanana siku hata hii.
Moja.
Unajua nini Naima? Ukiniambia sasa hivi, baadaye nakula kwa nyanya viazi, kuna viazi na sawa.
Sawa.
We. Kapike bana, mimi nasikia njaa nawe.
Mume wangu, na jambo la kukwambia. Lisitokea juzi nikalibana lakini limenishinda. Kingi amerudi.
Sasa jaribu kumaanisha Kingi amerudi.
Eh.
Kama Kingi amerudi, hivi kuhusu Mgaza na Sona?
Kijiji kizima chote cha jua kwa Kingi ilikuwa tembea na Sona. Kwa hiyo kaka kwa kitamrama.
Lakini Kingi hakuwa amemuoa Sona.
Pia kaka kwa Mgaza alikuwa hajamuoa Sona.
Nakwambia niko nayo basi mengi.
Hiyo tabia mbeo mbeo wache mjenge mke.
Siachi. Sijui kama nimemuudhi. Mimi na mimi tabia mbaya itabidi niache. Lakini siwezi nikaacha mpaka nipate degree ya umbea.